Funga leo.
Nimezisikia ahadi za shetani wa Yanga na ninachoshukuru leo namlinda. Leo ni bodyguard wake namlinda. Nenda kukaa naye VIP baada ya mechi nije nitimize hata ahadi moja. Unajua
Ya kutoa visigino.
ameshaahidi ahadi nyingi sana, lakini watu naona wanamchukulia ize ize. Nachoshukuru leo amekuja shabiki mwingine kutoka Mbeya, huyo hapa. Yeye amekuja kwa ajili ya ahadi tu. Yaani amekuja kumtafuta shetani atimize ahadi yake. Kwa hiyo leo tutakuwa naye pamoja ili kusudi kwenda kushindilia ule msumari ambao shetani ameahidi. Watu wa Dar wanamchukulia huyu ize. Kwa hiyo jamaa amekuja kwa ajili ya kutekeleza ahadi tu. Ya kwa ajili ya shetani wa Yanga. Ahadi kusudi ziwe zinaishia hapo. Nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa ahadi ya shetani wa Yanga.
Shetani umeona kutoka Mbeya sasa wamekufuata kwa kutimiza ahadi, watu wanadasa wamekuacha.
Narudia tena kwa kile timamu. Kwa kikosi changu kilivyo kizuri. Hii hadi itekelezwe na nabadilisha hadi. Wewe si unataka kutekeleza? Naomba ununue kisu mbele ya umma wa watu. Kamlete mama yangu na mtoto wangu. Hicho kisu mkinoe wewe na William, dada Selina Kilimani, washabiki wa Simba wote, hicho kisu mkinoe. Sugua. Upande wa pili msugue, halafu usionione huruma.
Testi
Wanikate kipande kimoja changu cha kalio hiki.
kimoja.
Halafu akinue juu aseme ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Baya ubwela. Baya ubwela.
Wasipokikata na wakata wao, wakinikata kipande cha pili na washtaki. Nimeweka hadi ya kipande hiki, wewe utakikata ukikata.
Kimoja. Cha kushoto cha kulia.
Uogopi?
Wewe.
Uogopi Sanda?
Wewe, una ngoja.
Nimesikia umeongea sana. Shetani sikia. Shetani sikia, sikia shetani bwana.
Nakusikia.
Weka akiba maneno. Umeongea sana toka niko Mbeya. Toka nipo Mbeya blaza anaongea sana shetani. Anaongea sana ni kuna kifua, kuna kidari kapasha kaingia jimu mwezi mzima kujiandaa na kaingia jimu kujiandaa na leo hii jimu tu, kaingia jimu mwezi mzima. Okay, twende kwenye pointi. Dhamira nzima blaza ya kuja na ubaya ubwela. Maana yake tunataka ubingwa wetu cha kwanza.
Tazame kamera kule, tazame kamera.
Tunahitaji ubingwa wetu cha kwanza. Ndo dhamira ya kuja na nia, kauli mbiu ya ubaya ubwela. Tunahitaji ubingwa wetu. Mfumo wa kuruka fence, mfumo wa kuruka gate, mfumo wa kupitia chooni, mfumo wa kupitia bafuni, mfumo wa kupitia milango ya waandishi wa habari. Leo waandishi wa habari muweke uzio kwanza. Hatumtaki sisi nyuma mwiko apitie huku nyuma nyuma. Cha kwanza hatutaki. Ndio maana tumekuja na kauli mbiu ya ubaya ubwela. Maana yake tuna kila sababu ya kusema sisi soka kama ni soka. Mtoto mdogo sana kisoka. Simba imebarikiwa, kila mmoja hapa ni shuhuda na imani kabisa. Simba tumefanya mambo ya ajabu sana hapa Afrika. Simba tumefanya mambo makubwa sana hapa Tanzania. Simba ni klabu pekee ambayo imebarikiwa. Hakika unaweza ukasema hata Yesu Kristu ni mwana Msimbazi pure. Ukibisha unabishia uzoefu. Kwa sababu gani? Yesu amezaliwa katika kabila la Simba wa Yuda. Unasemaje hizo baraka napeleka jangwani, kwenye njaa, kwenye visamaki kwanza sisi Mbeya, toa takataka hizi. Toa takataka hizi. Sisi hizi hatugusi, ni takataka. Na sisi haliwezi likafanana na hadhi.
Kile tunaambia leo ni kombe lenu.
Kwanza anaihadhi, arudi kwenye msingi yenyewe halali ya soka, asiongee hizi ahadi. Ukiahidi sisi watu wa Mbeya shehe tunachoma. Sasa wewe ni ndugu yangu, tunaendelea. Tumekuja na namna hizo mbili. Wanasema kwamba hatujaungana. Ni kweli hatujaungana kwa 100% wanavyotaka, na wakadai kwa nini mchezo wenu nyinyi hamrushi? Tukawaambia ni kweli hatuwezi tukarusha mchezo ya mazoezi sisi, ni sawa na Liverpool, Arsenal, Manchester, Chelsea, michezo yote ya mazoezi hatuwezi tukarusha, lakini kabla ya msimu kuanza tutaonesha mchezo walau miwili mpate kuenjoy. Tumejipanga na tumeungana kwa kushinda mchezo dhidi ya APR, tukashinda. Nyuma mwiko akaja akatoa jicho, akajua labda ndivyo tutakavyoingia naye. Akujua na yeye tumeweka mpango wa mikakati ya kwenda kukutana naye na yeye, maana tumeungana kwa kuchukua pointi mbili mbili, pointi tatu tatu kwa mechi hizo mbili, APR na Young Africans nyuma mwiko utopolo hawa, kwamba tuna uhakika wa kuwagonga leo, kwa sababu cha kwanza wamesajili wazee mastafu.
Sasa ngoja. Maliza.
We mwenyewe ni kijana, wakati utakapofika age fulani akili itakuwa inataka, lakini mwili utakuwa hutaki. Mpira ni masuala ya mazoezi, kwata kwata kijeshi.
Unaniletea vizee uwanjani blaza, unataka ambulance zipaki zikose, washabiki wakose pa kukaa.
Hasa
Jini na nataka nikuulize swali moja. Ahadi zako zimekuwa nyingi sana. Leo wakizitimiza utamlaumu nani?
nitakujibu. Washabiki wa Simba wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, hivi nyinyi hamna akili kweli? Hamjielewi? Hamuoni kabisa huyu jamaa anawadanganya? Hivi nyinyi nyuma hamjaona kikosi chenu kimekamata na mangapi, mmefungwa mara ngapi, ni nani na nani? Maana hamna akili. Si mna jicho la tatu. Simba imekamata namba ngapi kwenye ligi? Ina kiatu, ina nini? Acheni kuwadanganya. Ni bora semeje, namuomba Mungu kikosi hiki cha Simba nilichokisajili kifanye vizuri, mimi nitakusapoti.
Simba umeiona ikicheza lakini?
Niliona Yanga Day, Simba Day niliona.
Na timu hii ulionaje?
Simba kwa kuwa imecheza na nyanya, hii Rwanda imekwisha kabisa takataka ile. Hii tungecheza nayo Rwanda, tungeifunga goli 10.
Ndo
Simba msidanganyike.
Kagame Cup uliona lakini?
Niliona na no, hata huyu no.
Aliochukua Kagame Cup ni nani? Mshindi wa Kagame Cup alikuwa ni nani?
Mimi naelewa. Simba naongea ukweli, jina la Simba ni kubwa Afrika. Ila uchezaji wao ni mdogo. Simba ambacho wanajivunia ni jezi, sanda, mimi naongea ukweli, wamejaza watu, ila ndani ya uwanja bado ni samaki, bado ni dagaa.
Nzuri
Hata Kagera akikomaa Simba nafungwa. Simba wote wameharibika kisaikolojia, watafutiwe madaktari wa kutibu akili. Kiatu kizuri hawana. Tukiangalia kipasi hawana. Si nini hawana. Sasa unataka kuniambia wako vizuri kiakili? Tarehe 8 siku ya leo wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema. Baada ya mechi kuisha wakafuteni machozi, wanywe bia, walewe, wakojoe. Leo da Yanga Afrika, timu ya injinia mwenye akili timamu, akili moja injinia. Sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Simba leo anawekwa goli 9. William unabomolewa 9.
Weka akiba maneno.
Simba ni mbovu. Hata wanawake wajawazito wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa.
Weka akiba ya
Weka akiba ya maneno.
Hakuna cha akiba ya maneno.
maneno.
Tunanenepa.
Una nenepa ukijua,
Tunanenepa.
Ahadi yako ni ile ile unabadilisha?
Unaona?
nenepa ukijua unakotaka kuelekea ni wapi. Cha kwanza nimekuja na neno sanda. Unajua shughuli ya sanda, siku zote anayetembea na sanda anamtafuta manake aliyekwisha kufa afanye msaada wa kumsitiri na sanda. Huniogopi kwa hilo? Nyuma mwiko, nimekuja na maana dhahiri ya kwamba wewe leo naachia shughuli, waandishi wa habari wahangaike na wewe pale uwanjani na kuzika. Acha niongee kiasira, hatuhitaji tena kupangwa na makolo. Umesikia Nyeotobo? Hatuhitaji tena kupangwa. Kuna kingine, waandishi wa habari.